Ya 17, mtazamaji ambaye hivi sasa unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook na kule YouTube. Haya ni matangazo ya moja kwa moja na ninayekuletea matangazo haya ni mimi nahodha wako Elia Kimaro. Kubwa zaidi ambacho kimetufanya leo tukuletea habari hizi ni mara baada nchi nzima iliyotangazwa na chuo cha uandishi wa habari kwa mujibu wa tume kwa ajili ya uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea hapa, ama niseme kampeni. Lakini pia leo rasmi tume imekwisha kumtangaza rais, imekwisha kumtangaza makamu wa rais, lakini pia afisa mahusiano, lakini pia na katibu wa serikali ya wanafunzi mwaka 2023 2024. Hivi sasa kokote pale ambapo unatutazama, endelea kubakia na sisi, tuendelee kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa.
Hapa niko na mgombea ambaye yeye ameenda katika kinyang'anyiro kile, basi ikawa sio riski. Sasa niko na dada, mambo vipi? Uko poa? Bana, mimi nafurahi sana, lakini pia natambua uwepo wako kwa kile ambacho umeamua kukifanya. Tumeona tume imekwisha kutangaza viongozi na wewe ni mmoja wa wagombea. Hala haula, basi nafasi ikuwa yako, haba sio haba, basi kamkia upande mwingine. Nini hasa unacho kuzungumza na wale ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi sina cha kuzungumza zaidi sana, kama nimejua nimepigwa chini na matokeo ni matokeo, nakubali kama nimeshindwa na kwa mwingine afanye yale ambayo ataweza.
Oa, brother, niko na brother hapa, tunataka kuzungumza kwenye moja na mbili. Bana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko poa?
Niko poa.
Sasa hivi wito wako unazungumza nini? Kuna muda tulizungumza wawili kabla ya mahojiano haya, ukaniambia kwamba hala haula likiangukia kwako inshallah, lisipoangukia kwako inshallah. So right now tunaongea kitu ambacho ni ukweli. Bana, bahati haikuwa yako. Zungumza na wanaokutazama hivi sasa.
Mimi sina mengi ya kusema ila nashukuru kwa wale wote waliojitokeza, walionipa nafasi hii na kuniamini. Mimi naamini nilikuwa na hii nafasi ilikuwa inanipasa mimi kuongoza, lakini pia katika wale wagombea wenzangu wapinzani nao pia walikuwa na kila sifa yao kuongoza. Kwa hiyo wamechagua mtu sahihi, siwezi kusema kwamba mtu aliyemchagua sio mtu sahihi. Kwa hiyo ni kura. Mimi naamini hata wale ambao walikuwa wajaja pia ilikuwa ningeweza kupata kura chache pale na mimi nikashinda. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri aliyeshinda na huyu ambaye tumeweza kushindwa, ila tumepishana kura mbili mimi na yeye. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana, ameonyesha ushindani, ameonyesha udhubutu na kila mtu ana nafasi ya kuongoza.
Nakubali.
Yep.
Yes, bana, hivi ndivyo ambavyo naendelea kuzungumza na wanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa. Niko na kaka hapa hivi sasa. Bana kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko poa? Poa. Bana, unajua kile ambacho tunakitaka ni kwamba utamani kuelewa. So ningetamani kujua uchaguzi hivi sasa
Wazingatie waliosema kwenye kampeni, la sivyo tutawavunja miguu.
Utawavunja?
Tutawavunja miguu viongozi, hatucheki nao.
Bana, mimi nashukuru sana. Yes, bana, hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya wanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa. So sasa hivi hapa pia niko na kaka na dada hapa, tutazungumza nao. Unajua hawa ni wanafunzi na tunatamani kufahamu hisia zao kuhusiana na tume. Tume imekwisha kutangaza matokeo, wewe ni moja ya wadada. So right now kuna watu wanatufuatilia kule Instagram, YouTube, Facebook. Hebu tuambie kwa upande wako hisia zako, zungumza.
Kwa upande wangu nimefurahi na nimekubaliana na matokeo yaliyotolewa kuhusu viongozi waliokuwa wakiwania nafasi ya rais, makamu wa rais, katibu, lakini pia afisa uhusiano. Mimi nimekubaliana na nimewapokea, niko tayari.